Kama umemwona Gigy Money, kama jina lake linavyosema ni Gigi Mahela. Hili jina la siku nyingi sana, lakini nyota yake ni ya pesa toka anaanza mpaka sasa hivi. Leo ameposti ujumbe fulani hivi kwamba akitoka Dicksound baada ya kupwimpwi gari yake ama amenunua gari yake, lakini kuna maswali mengi sana pale, tumeona comment nyingi, lakini leo amejiachia kuandika ukweli kuhusiana na ndinga ambayo anaimiliki. Wengi wakiuliza ni gari gani, tukasema ngoja tuibuke Dicksound, lakini tulichokutana nacho inaonekana vizuri, tulichokutana nacho ni surprise bwana.
Kamera yako imulike.
Kumbe mziki bwana ni mambo mengine sana. Gigi, mambo ni aje?
Mziki unalipa na mambo mengine yanalipa. Ila sasa mambo mengine msiyategemee sana, mtegemee mziki hivyo hivyo. Sawa? Mtegemee mziki. Mwachane na mambo mengine.
Comment yako ilimistua sana as ndinga, lakini tunajua umewahi kumiliki magari, lakini kwa gari hii,
Mpaka niwe mbunge ndo ni yani, acheni haya mambo.
hii ni gari gani?
V8 chumba tu huyu.
Eh?
Vitu vidogo.
Ni pesa za mziki ama ni nini ambazo
Wewe jua pesa ni pesa. Hata kama zinachuma kwenye mti ni hela.
Dicksound amefanya nini kwenye hii ndinga?
Lilikuwa hivi, kwani unajua likogo hivi? Umeona la kwako la waheshimiwa liko kama hili limepimpiwa mjomba.
Okay.
Mjomba, hii taa unaona hapa moja ni 1.8. 200,000 naitumia kama nauli kumwachia Dicksound. Unajua no change, no change.
Mwana.
This, like unavompa mtu kitu unahakikisha unampa chochote.
Okay. Kwa leo ndo unaondoka nalo leo ama ni lini unaondoka nalo hili?
Yeah. Hii iko kwenye ukarabati as you can see kule ndani watu wanaendelea na shughuli zao. Hii ni gari kubwa na siwezi kuliendesha tu kama limetoka ndio limetokuja hivyo, hapana, inabidi liwe la Gigi. Kwenye kuwa la Gigi inabidi mtafute nani ambaye daktari wa magari ni huyu Dicksound baba. Hapa tu nje. Mimi mwenyewe kwani wewe umejuaje ni kwamba nimekuita?
Nimeona.
Umeona kule lakini ulivyonipigia kwamba njoo.
Njoo, njoo, kuna jambo.
Mimi sipendi dharau, nimedharaulika sana wewe.
Umezaraulika sana.
Ah.
Naona mkononi si haba kweli Gigi.
Umekula?
Gigi, usifanye hivyo Gigi. Hizi ni pesa hizo ndugu yangu. Gigi ni pesa hizo ndugu yangu. Gigi, mgodi gani umetema hivi?
Nakuuliza. Umekula? Jibu swali bwana Katande.
Mgodi gani umetema hivi sasa?
Migodi ni mingi. Napigiwa simu sana.
Unapigiwa simu eh?
Hello, eh?
Ah, I say. Ba, unaona matusi eh?
Baby, I'm coming.
Gigi amekosea kupokea pesa.
I'm coming. Kwenye interview waandishi wanasumbua, yani wanataka habari ambazo sina. Ngoja, I'm coming baby.
Sasa Gigi, sasa kwa gari hii utakuwa kwenye show ama unazunguka nayo wapi ama kwa ajili ya kupati?
No, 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 no. Kweli Rolls Royce Diamond anazunguka nayo ovyo. Hii itakuwa nyumbani kwangu, inalinda nyumba. Tutakutana na Crown.
Crown ndio inaingia mtaani kutafutia hela.
Hiyo ndio itapambana na barabara za Dar. This kind of beautiful car like this, how could you, kama usafiri hauendi mkoani, kwani ngombana na matrafiki watakusimamisha hizi 10,000 10,000 nazo. Ushuru, yani makosa atakuwa ni mengi, utaanza expectingisha usikute Mnyamwezi nitakuwa nimesahau, so sitakuwa na muda. Unajua, yani inabidi apumzike. This is new car. Kwanza nitajitafutia matatizo, nitalogwa. Watu wataanza kuniona na ringa. Mimi si ringi, ni yule yule. Watashindwa kunipa matangazo, hata si nina hela. Kumbe mimi bado napokea 200,000, 500,000. Lakini hata nikakupa na wewe, shika.
Agi, usifanye hivyo. Usifanye. Kwenye kamera hapa tunadaiwa.
No hela.
Kwa hiyo ikitoka.
Na mimi hata naendaje tu nyumbani, asipige simu. Afu aone nani atamfungulia.
Okay. Sasa Gigi, Diki umesema amehusika kwenye taa, kwenye kupwimpwi, kwenye nini, kwenye nini?
Yani Diki anahusika na 100% ya hili gari kutoa tu kulileta Bongo.
Kuleta bongo.
Yaani hawa watu sasa kwani umesikia na import magari, yeye ana pimpu.
Naona pimp.
Analibadilisha kutoa muonekano wake wa ha unakuwa ha. Yaani gari na smile, you know. Gari kuna magari mengine yanatisha. Hii gari likija tu hivi hivi linatisha, hata kama ni bei. Limekaa hivi kama lina makonzi. So ukisheka taa za bei, vitu kama hii body, unajua like serious you can just play with the sound bro. Bora ucheze na ila sio the sound.
Dicksound ni mwingine kabisa.
Yo. Yo.
So hii inamaanisha kwamba Gigi ni expensive celebrate.
I am expensive honey. Hata kama nina hela au sina, hiyo sio kazi yako. Jua Gigi ni yuko sawa. Umeelewa? Nijua tu niko sawa kwa sababu wewe sikupigii simu kukuomba hela ya kula. Ili gari wewe unajua mimi nimelipataje?
Hebu tueleze sasa hapo.
Kwa nini unataka wewe, kwa nini unang'ang'ania kutaka kujua nilipataje?
Tujue kama umepewa na bwana, maana sasa hivi si yule mpenzi wako tunamjua yule.
Bwanangu Clay anipe hili gari, ameuza figo.
Gigi.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kukupa ile gari unaenda wapi sasa?
Msicheke bwana.
Unajua bwanako yuko hapa anakusikia.
Yupo si yule mume wangu mimi nampenda sana. Usiniambie. Auze figo.
Eti ameuza figo, ameuza figo.
Akiuza figo atapunguza nguvu ya mwili. Sasa nitakuwa wa nini? Figo ndo kila kitu, ndo engine bro.
So umejichanga changa ama nini kimetokea?
Wewe unaweza ukajichanga ukanunua ile gari. Jichange. Jichange.
Sasa umepataje sasa story tueleze kama sehemu.
Ah, we bwana, ukitaka kujua vitu vya watu utakuja wewe. Sina biashara, sijasoma. Nimepewa. Na wenye hela. Wewe mbona unaamini Hamisa anapewa gari? Wewe uamini mimi nikapewa? Na yani marafiki. Not baby, baby wangu yupo. Figo ndo tuko kwenye booking, anakaribia kwenda kwenye hospitali. Alitoe milioni 200 ndogo.
Nyingi sana.
Ndo hivyo.
Okay, back to your music. Kuna nini kinakuja sasa?
Si hili gari linakuja barabarani.
Kwa
Hamna kinachokuja, ni gari.
hiyo gari litaliwa, gari kila kitu.
Wewe ujala, nakikupa hela unasema kamera. Wanaokudai wangejua tu leo uko na Gigy Money. Na I swear. Mimi kinachokuja sasa hivi sijui. Kwa sina hela.
Kwa hiyo Crown iko wapi sasa? Maana sasa hivi una gari mbili sasa. Kuna hii na ile Crown.
Sina hela ya kugawa. Nilikumbuka, I mean clown iko. Si zote zimekuja kupimpiwa. Sasa nitakuwa nimekuja na nini hapa?
Ah, umekuja na gari mbili.
Natembea, nakimbia, na trot, ni mwanariadha. Hapana.
Basi tutaiona na Crown pia.
Clown ya iko, ukitaka twende.
Kuna Crown pia.
Zote zinahudumiwa wewe mjomba.
Kwa DickSound hapa.
Mjini hapa, ngombe kitu, ukiwa na hela. Yaani huku wewe unaweza ukafanywa vitu vyote kwa muda mmoja bro. Hela yako, usiku. Dickson ngo akafunga. Ila wenye hela tumemwamsha. Dick ana njaa zake bro.
Kabisa kabisa.
Umeelewa?
Nataka tukaone na Crown hiyo.
Sawa.
Sio kama unatuweka mjini, unatupanga.
Mimi kwani nikuweke mjini, nikuweke mjini nimekuzaa.
Unatupanga, una gari. Twende tukaone na Crown hapo unaisema.
Mimi.
Twende.
Kwa hiyo ni kama ninunue alafu nisiwe na clown. Hivi kwa hiyo ni kama nililiuza. Mnakalili mtu akufanikiwa lazima auze mafanikio ya zamani apate mapya. Naendelea nayo.
Tukaone, tukaone sasa.
Ha.
Ba twende tukaone hii Crown.
Na hapa mkumbuke ni garage ya DickSound ni kubwa, tunatembea, mnafanya tour, so mnaenda garage mnakuta chumba kimoja. Mnakaa na watu overload, hamna reception.
Gigy Money. Ngoja tuone Crown. Maana
Tunaenda, ukiza mimi nitakudanganya wewe. Chef taone gari yangu.
tulisikia umeuza.
Siwezi.
Ngoja tu.
Siwezi kuuza gari.
Ah! Kumbe I say.
I think vitu vimeongezeka zaidi.
Say.
Kwa nini niuze gari? Siwezi kuuza gari.
Say.
Gari zipo kama unavyoona nimetoka kuweka vitu vingine vipya kabisa. Kuna haya manyoya nilikuwaga sina haya. Haya manyoya kwa nikamwambia DickSound, haya manyoya mbona kama mimi sina? Akaniambia hawa washamba wote wanaweka kwangu. Kwa hiyo nikamwambia wale washamba na mimi nataka kuwa mshamba mwenzao.
Kwa hiyo ndio gari yako ya kwanza hii.
Yeah, of course. Hii ndio gari yangu ya kwanza. Sasa ukitaka nianze na ST. Una kalili? No, hii ni gari ya bei bado still iko kwenye valued car, yani sport car. CC 200 na ngapi nisaidie Diki? CC ngapi? 2200. Huwezi kuelewa CC unapanda bodaboda.
Bana Gigy, sasa unalipi sasa kwa wale ambao wanakusema Gigy umefulia, Gigy una kitu chochote? So far unalipi la kuambia?
Unasikia kwanza engine inawaka hiyo. Nikuashie mziki wa DickSound. Wewe mtu anayeongea mimi nimefulia. Mimi hata nikifulia kweli. Unanielewa? Hata nikitokea kweli nimefulia sasa hivi pap, wewe mimi maisha yangu hayakuhusu. Alafu mimi siwezi kufulia. Mimi wewe umeniona mimi? Mimi ni yani kama nikija kwa DickSound hapa ndo sina hela. Mimi Dick anataka nikopesha milioni 10.
Kwa
Yaani anaweza kwa sababu anajua ninapata. Alafu mimi na bahati unajua. So kila muda eti wewe kata viuno, sema naambia nyie imbeni na mimi naimba pia. Ila riziki ni mafungu 7. Mimi nina yangu na mwingine ana yake. Na hela mimi haiwezi kuisha.
so unalipi la kumwambia DickSound ambaye amesababisha haya yote kwenye kupwimpwi ndinga zako sasa unaondoka?
Kiukweli naomba sana Dick, yani ningeweza kumwombea kitu kwa Mungu sasa hivi ningesema Dick awe mrefu kama Hashim Thabit, jinsi roho yake nzuri. Ila ndo hivyo tu yani, yuko vile na roho yake na Mungu ashambariki hatozeeka. Tutakula naye mbambamba sahani moja, tunaye. So Dick ana roho yake, karekebisha gari yangu.
Si unaona angalia screen hizi, tuna screen mbili huko. Natamani muingie ndani ya gari. Sina mambo zaidi ya hivi.
So na ile itakuwa hivi hivi ndani.
Wewe hii gari ya waheshimiwa. Tena nyie mtafute hela msije wakaja watoto wenu wakakuwa mkawaambia eti ma V8 yalikuwa ni magari ya wabunge. Yaani sio kama mtoto wako amekuwa tu ambaye V8 mwanangu kwa gari ya waheshimiwa. No, V8 hata kwa na mtu yoyote, Prado hata kumiliki mtu yoyote, hata wewe tafuta hela.